Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikisema kada wake aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai amekamatwa na polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam, kamanda wa polisi Kinondoni Mtatiro Kitwinkwi amesema hana taarifa juu ya tukio hilo. Akizungumza na Mwananchi, kamanda Kitwinkwi kuhusu sakata hilo amesema hapana, sina taarifa. Taarifa za Jacob kukamatwa zimeanza kusambaa mitandaoni dakika chache zilizopita leo Jumatano Septemba 18 mwaka 2024, na kwamba amekamatiwa Sinza jijini Dar es Salaam. Na Mwananchi pia imemtafuta wakili wa CHADEMA Hekima Mwasipu ambaye amesema yupo njiani kuelekea kituo cha polisi Oysterbay. Ni kweli amekamatwa na polisi waliovalia sare na wengine wamevalia kiraia maeneo ya Sinza. Walikuwa na defender na tuna taarifa ya kuwa amepelekwa Oysterbay polisi na mimi niko njiani na kwenda. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na wakili wa CHADEMA Hekima Mwasipu juu ya kukamatwa kwa aliyekuwa meya wa zamani Boniface Yai alipokuwa maeneo ya Sinza katika hoteli ya Golden Fork wakati akipata chakula, ambapo watu waliokuwa wamevalia kiaskari na wengine wakiwa wamevalia kiraia wadaiwa kumchukua kada huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kumpakiza kwenye defender huku akidai kuelekea naye katika kituo cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Ni taarifa ambazo zinaendelea kwa sasa, lakini kwa undani zaidi wa taarifa nyingine kama hizi endelea kutufuatilia kupitia Dream TV. Jina langu naitwa